Akiachia na achia zaidi ya pale. Anachokitafuta ni wewe, mwangalie yeye, usimwangalie anayepambana na maisha yako. Mwangalie aliyeyatengeneza maisha yako. Sema amina. Haleluya. Shika jirani yako mkono, mwambie kuanzia leo usijitabishe. Mwambie hiyo ni kazi ya Mungu. Mwambie usiingilie kazi ya Bwana. Mwambie aliyekutengeneza ana kusudi na wewe. Mwambie hata kama vimepotea, hata kama vimeibiwa, atakwenda kuvirejesha na atakutapatia dabu. Mwambie ninakutabiria ndani ya ibada hii ya leo, upokee dabu. Mwambie umepoteza mali, umepoteza familia, umepoteza elimu, lakini muangalie anayegawa katika vyote. Leo ninakutabiria ukapokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Alafu keti chini. Bwana asifiwe. Tunakuwa tunatabika sana, tunaingilia kazi ya Mungu. Kuna mahala ambapo hatutakiwi kabisa, tunamwangalia yeye. Tunapojitabisha, tunapoyaumiza maisha yetu, tunapoumiza fahamu zetu kuangalia na kugombana ni nani kanitenda kinyume, tunajitabisha bure. Haleluya, tunajitabisha bure. Nataka tunapotoka hapa watu watoke na imani moja tu ya kwamba sitojitabisha, yupo anayetabika kwa ajili ya maisha yangu. Maana yeye anasema ninawasumbukieni sana nyinyi, anasema yuko sana na kujibidisha sana katika maisha yetu. Hello. Are you happy? Unayo furaha sasa? Unayo furaha? Hebu nitafute pale kitabu cha Zaburi. Tumwangalie Daudi. Soma na mimi pale Zaburi. Fungua Zaburi ya 89 mstari wa 11. Zaburi 89:11. Zaburi 89:11. Biblia inasema mbingu ni mali yako, nchi nayo ni mali yako, ulimwengu na vyote viujazavyo, ndiwe uliyeupiga msingi wake, ndiwe ulioupiga msingi wake. Ndiwe. Mbingu ni mali yako. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, mbingu ni mali yako, nchi nayo ni mali yako, ulimwengu na vyote viujazavyo, na mimi nikiwemo, ni mali yako. Amen. Kwa hiyo usiumie, usitabike, usisumbuke, usiumize kichwa. Wewe ni mali ya Bwana. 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 Nimesema kuanzia leo usidili na anayepambana na wewe, dili na anayekugawia. Haleluya. Huyo huyo ndiye mwenye uchungu na wewe. Maana hakuna anayekubali mali yake iharibiwe wala iharibike. Na kama yupo aliyekuumba anaumia sana anavyoona unateseka. Ujiamini kwanza leo, na wala usiogope, na wala usiogope, na wala usipotoshwe na mtu yeyote yule. Usihubiriwe mahubiri ya kujipoteza, usije ukamkosea Mungu wako. Amen. Usije ukaondoa tumaini kwa Mungu wako aliyekuumba. Usidili na mahubiri ya kinyume, muangalie yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitafute pale kitabu cha Efeso sura ya pili. Waefeso sura ya pili mstari wa 19 hadi 22. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso sura ya pili mstari wa 19 hadi wa 22. Biblia inasema, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu wake, jinsi ulivyo mwingi, mpate kutumikia kwa utimilifu wote wa Mungu. Basi utukuzwe wewe uwezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote Mbaya au ya wazazi, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sorry, Waefeso sura ya 2 mstari wa 19. Wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani kwake Mungu. Sura 20. Mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyeji ni jiwe kuu la pembeni. 21. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema basi tangu sasa ninyi si wageni, nyinyi si wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu wa watu wa nyumba hii, wa watu wa nyumba ya Bwana Mungu wetu. Amen. Lakini anasema mmejengwa juu ya misingi na mitume ya kinabii. Sema nimejengwa juu ya misingi ya mitume na kinabii. Lakini naye Kristo, sema naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Gusa kifua chako namna hiyo. Sema nimejengwa tangu sasa, mimi si mgeni, bali mimi ni mwenyeji pamoja na watakatifu wa nyumbani mwake Mungu. Sema nimejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Sema katika yeye jengo hili lote, gusa gusa kifua chako. Sema katika yeye jengo hili lote linaungamanishwa vema kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Sema katika yeye, katika yeye nimejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru sana, maana umenijenga katika misingi ya kitume na kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie mpendwa mwana wa Mungu, unaweza ukawa unajiona wewe ni wa kawaida, lakini wewe sio wa kawaida. Jinsi hivyo ulivyo usidharau. Na kitendo cha wewe kujishusha value, kitendo cha kujidharau ndicho kinachokusababishia kupigwa. Amen. Kule kujishusha viwango, kule kujishusha value, ukajiona si kitu, kinasababisha kupigwa, kinasababisha kushambuliwa. Manake tutangulizi wa neno letu katika Waebrania 11 na mstari wa 6 anasema kila amwendee Mungu lazima kwanza aamini kwamba yupo. Amen. Ajue kwamba Mungu yupo na Mungu huwapa thawabu wale watu wote wanaomtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ukijijua wewe ni nani, ukijitambua wewe ni nani, ukijitambua katika nafasi yako na katika familia, ukasimama kama mama mwenye familia, ama baba ukasimama kama ni baba mwenye familia, kama ni mtoto ukasimama ni mtoto aliyezaliwa ndani ya familia ile, hautaona wa kukudhulumu wazazi wako. Hakuna atakayesimama kukunyang'anya haki yako ya kimsingi kutoka kwa wazazi wako, lakini hakuna atakayesimama kuivunja ndoa yako ambayo umesimama, lakini hakuna atakayesimama kuvunja familia yako ambayo unaitegemea wewe, ambaye iko chini yako. Sema amina. Ukijua kabisa kwamba umejengwa katika misingi ya kitume na kinabii, na bado ipo Yesu ambaye ni jiwe kuu la pembeni Utakusaidia. Lolote litakalokuja mbele yako utaweza kulikabili. Sema amina. Kwa maana unajua wewe ni nani na umejengwa katika misingi ipi. Ni msingi ambao hauwezi kutikiswa na mtu yeyote yule, msingi ambao hauwezi ukatikisika. Lakini ukisimama katika kazi ambayo Bwana amekupatia, jiamini ya kwamba nipo katika kazi nimepewa na Bwana, ninajiamini hakuna mwanadamu atakayeweza kuja kunibomolea katika kazi yangu, kwa maana mimi nimejengwa katika misingi ya kitume na kinabii, na Yesu ni jiwe kuu la pembeni ambaye yupo kwa ajili ya kunisaidia. Ndani mwangu yumo yeye, maana ninaamini ninaposimama amesimama yeye, na neno langu nitakalolitoa litakuwa na mamlaka na nguvu.
Amina.
Halo. Sema halo. Mwambie jirani yako, umejengwa katika misingi ya kitume na kinabii. Mwambie usiteteleke, teteleke, teteleke, mwambie usibabaike babaike, mwambie jiamini. Wakati mwingine umekwisha muona mtu anayejiamini. Mtu anayejiamini ni wa tofauti na asiyejiamini. Anayejiamini hata kama ni bilionia anaonekana kwamba hana kitu, ni kapuku. Lakini asiyejiamini hata kama mfukoni ana 5,000, hatembea yake anatembea akijua anazo hela, lakini ana 5,000. Ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo hela pamoja na uwezo wako uliokuwa nao, kama haujiamini hausaidiki.
Kabisa.
Mwangalie binti ambaye ni mzuri, anajiamini mimi ni mzuri, lakini kama ajiamini kama yeye ni mzuri atakuwa ni mbaya. Lakini kama binti ni mbaya, hata kama macho yake amekaa hivi amekaa hivi. Wakati mwingine mtu anaitwa kazi na anaiona kazi hapa, lakini kwa sababu hajiamini anaikosa kazi. Halo, Bwana asifiwe. Haleluya. Jana kuna binti yangu nilikuwa naongea naye hapo, alikuwa anatafuta visa kwenda nje ya nchi. Wakati anatafuta visa alihojiwa maswali mle, alafu akababaika babaika hivi. Kule kubabaika babaika akamenyimwa visa. Walienda wawili, mmoja akapata, yeye akabaki. Sasa akamuuliza, mbona huyu ndiye anaonekana sharp, alafu unaonekana sio sharp? Mbona huyo ambaye anaonekana sio sharp kafanikiwa, kaondoka, wewe unaonekana sharp umekosa visa, kwa nini? Akasema mimi nilikuwa na wasiwasi, sikujiamini kama nitasafiri. Kama huyu ndio wale wale. Haleluya. Unaweza kuwa uko hapo mwanafunzi unasoma, alafu unajiona kama kichwa chako hakina akili. Hakuna silaha kubwa ya mwanadamu kama kujiamini. Jiamini kwamba ninaweza, kwa sababu unapojiamini kama unaweza, afu na Mungu ndiye anashuka katika imani ile. Bwana Yesu asifiwe, na anakusaidia. Haleluya. Utashangaa unafaulu vizuri, utashangaa una perform vizuri. Haleluya. Utashangaa unaendelea vizuri. Wewe angalia tu akina mama wengi ambao wanateseka katika ndoa zao, hawajiamini. Sema amina. Maana akipita binti kwa namna hiyo anasema hii labda itakuwa imekuwa hivi. Akipita mama anasema hii labda baba amemuona huyu. Yaani anakaa na wasiwasi, angalii kama mnaendesha gari, haangalii barabara na kuangalia usoni umemwangalia nani. Haleluya. Lakini mama anayesema huyu ni mume wangu, nina hakika siwezi kunyang'anywa. Niseme nisiseme? Anayejiamini kwamba huyu ni mume wangu, siwezi nikanyang'anywa na mtu yote yule, hana habari. Baba pita huku na mimi nipite huku, tutakutana huku mbele safari. Haleluya. Kuna mwingine anajua kama kwa sababu aliambia abiria chunga mzigo wako, basi ndiye anamshikilia shati hivi kwamba anachunga mzigo wako. Jiamini, mwambie unaweza kujiamini. Unaweza kujiamini. Mwambie jiamini. Mwambie wewe ni queen. Haleluya. Tunakosea tunapokosa kujiamini. Tunapoondoa kujiamini, adui anapata mlango wa kuingia, anapata mahubiri mengi. Kuna mtu mwingine unakuta anahangaika hizi simu hizi, yani simu mume wake ametoa kidogo, message ngapi zimeingia leo, kachati na nani, kaongea nani, kaongea nani. Wewe unapoteza muda. Kama ni message ameshazifuta siku nyingi kabla hata hajaja nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, jiamini. Mwambie jiamini. Mwambie jiamini. Kwa hiyo udili na yule anayekupa maisha, usidili na yule anayepambana kuyanyang'anya maisha yako. Amina. Dili Na yule anayekupa afya, usidili, usiumize kichwa na yule ambaye anahangaika na kupokonya afya yako, kwa maana yule aliyetengeneza creator ana nguvu kulikoni anayebomoa. Sema amina. Maana anayebomoa hana uwezo wa kutengeneza tena, lakini aliyetengeneza ana uwezo wa kutengeneza na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Piga mkono wako namna kama unanielewa ninachokiongea. Halo, yule aliyekutengeneza jinsi ulivyo anatoa kile itwacho leo. Utakapodili na yule anayegawa, atakachokwenda kukifanya atatanguliza jeshi lake, kwa sababu umemtazama yeye. Atakwenda kublock na kuzuia. Yeye ndiye atakayekupigania, usijipiganie. Sema mwenzako, usijipiganie. Yeye ndiye atakayekupigania, yeye ndiye atakayekutabikia. Lakini tunakwenda wenyewe, na kwa sababu tunakwenda wenyewe tunamwasahau yule aliyetutengenezea maisha haya tulionayo. Halo, tazama jirani yako, mwambie badilika leo. Mwambie badilika leo. Mwambie badilika leo. Mwambie mwangalie yule aliyekutengeneza. Usimwangalie yule anayetafuta kukuharibu. Maana anasema mtumaini yeye. Kitabu cha Zaburi 56:11. Zaburi 56:11. Biblia inasema nini? 56:11 Zaburi. Na leo tutakapotoka mahali hapa nataka nipate shuhuda. Nipate shuhuda nyingi. Tumaini Mungu na si mtamwogopa mwanadamu. Atanitenda Mungu, atanitenda nini? Nimemtumaini Mungu, sitaogopa. Angalia kwamba kila alichokuwa anakifanya, alichokuwa anakifanya chochote kile, anamtamka Mungu na tumaini lake lote lilikuwa ni kwa Mungu. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tumwamini Mungu, tumtumainie Mungu, lakini tukiondoa tumaini kwa huyu Mungu tutakwenda kupotea na tutaumizwa kila siku. Tutaumizwa kila siku. Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3.
Mhubiri sura ya 3. Mhubiri sura ya 3 12 15. Mhubiri sura ya 3 12 15. Biblia inasema, haleluya. Sura ya 3 Mhubiri 12 mpaka 15.
12 mpaka 15. Mimi najua kwamba hakuna jema kwako kupita kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi. Tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa neema katika kazi yake yote. Najua kwamba kila kazi aliyofanya Mungu itadumu milele. Haiwezekani kuizidisha kitu
Kupunguzwa na wala kuongezwa na mtu yeyote yule.
Chapie Yesu makofi mazuri. Anasema tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha. Apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote. Najua kwamba kila kazi,
sema yaliyokuwako yamekwisha kuwako. Yale yaliyokuwako yamekwisha kuwako, na haya yatakayokuwako
yamekwisha kuwako, naye Mungu yatafuta tena mambo yale yaliyopita. Haleluya! Chapie Yesu makofi mazuri. Haleluya! Nikusaidie kitu kimoja, mpendwa mwana Mungu, ondoa mawazo ya kuharibika, maana Mungu amekwisha kutengeneza. Amen. Ondoka katika mawazo ya kubomolewa, kwa sababu Mungu amekwisha kujenga. Sema amina. Ondoka katika mawazo ya kufa, kwa sababu Mungu anasema utaishi na utasimulia matendo makubwa ya kwake. Sema amina. Ondoka katika mawazo ya kufilisika, kwa maana Bwana amekwisha kupatia. Sema amina. Maana kile kilichokuwako kimekwisha kuwako na kitaendelea kuwako. Sema amina.
Sema amina nzuri. Kama Bwana amekupatia familia, itaendelea kusimama kama familia. Sema amina. Hakuna atakayesimama ili kuibomoa familia yako. Sema amina. Maana Mungu anasema yaliyokuwako yamekwisha kuwako, naye ataendelea kuwako tena. Haleluya. Maana yake haijalishi ni nini ambayo unapitia, haijalishi ni kitu gani ambacho kinakusibu, mwangalie yule aliyekitengeneza ili kiwepo, maana amesema kitaendelea kuwepo. Ataendelea kukilinda ili kiendelee kuwepo. Sema Bwana Yesu, endelea kulinda, endelea kulinda ili kiendelee kuwepo. Sema amina. Sema amina nzuri. Imani yako mwanangu ikusimamia vizuri. Bwana amekupatia afya, ya afya itaendelea kuwa ni afya yako. Hakuna atakayeweza kusimama na kuibomoa afya yako tena. Hilo neno kalipokea la kinabii kuanzia leo. Ondoa hofu, maana hofu ndio imekupeleka katika magonjwa, hofu imekupeleka katika kurogwa, hofu imekupeleka katika kunyang'anywa familia. Yaweka kwako. Sema amina. Punga mkono wako namna hiyo unayeamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaliyokuwepo yamekwisha kuwepo. Hakuna atakayechukua tena. Yameisha kuwepo, yameisha kutengenezwa, yameisha undwa tayari, yameisha tengenezeka tayari, yapo tena, na Bwana ataendelea kuyasimamia, Bwana ataendelea kuyashikilia. Hakuna atakayeweza kukunyang'anya. Usijali kwa yale uliyopitia, usijali kwa yale yaliyokusibu, maana vitu vyako leo vitakwenda kurejea. Sema amina. Sema, adui yangu hautaniweza kamwe. Nimeisha umbwa, nimekwisha tengenezwa, na kama nimekwisha umbwa nitaendelea kuwepo tu, nitaendelea kuwepo tu. Kama ni kazi nitaendelea kudumu katika kazi. Kama ni mama wa familia nitaendelea kudumu katika mama wa familia. Simama pale ulipo, mpe jirani yako mkono na kutabiria leo uendelee kudumu katika familia, uendelee.
Watu wenye imani tu, kama hana imani asisimame. Mwenye imani tu asimame, ambaye hana imani akae. Mwenye imani tu asimame, na atanisaidia kuchapa makofi baada ya neno hili ambalo namalizia hapa. Amen. Maana kupitia kuamini Mungu ndipo anapotenda miujiza. Sema amina. Na kuna watu watapokea nguvu ya kipekee. Please, utaweza kusogea mbele. Kitabu kile cha Isaya, kitabu kile cha Isaya. Kuna mtu mwingine anasema, mchungaji anasema nitapokea wakati nimekwisha nyang'anywa. Mwingine anasema mbona ninaumwa wakati mchungaji anasema kwamba afya yangu itaendelea kuwepo. Mwingine anasema mbona sioni? Ngoja nikwambie, amini neno la leo, muamini Mungu ninenaye, muamini Mungu wa madhabahu hii ili akatende muujiza kwako leo. Isaya 9, Isaya 9:10. Biblia inasema kwamba, sikiza, Biblia inasema kwamba neno la Mungu
yameanguka. Sema matofali yameanguka, lakini sisi tutajengwa kwa mawe yaliyochongwa, na mikuyu imekatwa, lakini sisi tutajengwa kwa mierezi badala yake. Sema mawe, lakini mikuyu imekauka na imeanguka, lakini itakwenda kujengwa badala yake. Sema matofali yameanguka, matofali yameanguka, lakini mimi nitakwenda kujengwa kwa mawe yaliyochongwa, kwa mawe yaliyochongwa, na mikuyu imekatwa, lakini mimi nitakwenda kujengwa kwa mierezi. Gusa mkono wako mwingine, weka juu, sema tofali limebomoka, tofali limeanguka, lakini litajengwa kwa jiwe, tena jiwe lililochongwa. Sema tofali limedondoka, lakini itajengwa kwa jiwe lililochongwa. Lakini mkuyu umeanguka, nitakwenda kuimarishwa. Lewa, Haitoka hata kama umebomolewa, lakini leo unajengwa kwa jiwe, tena jiwe lililochongwa. Yes! Yes! Rimosa anakujenga, anakujenga kwa kutumia jiwe, tena jiwe lililochongwa. Sema Yesu, sema Yesu, nimebomolewa sana, maisha yangu yamechezewa sana, kila kitu kimeharibiwa sana, lakini kwa upungufu wa imani yangu chongwa, jiwe lisilotikisika, jiwe lenye nguvu ambalo litabomolewa na mtu yote. Endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe unayejengwa, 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 unayejengwa. Yes, yes. Akili zako zinafika mwisho. Bwana anaanzia pale kwa kutenda kwenda mbele. Wakati unakata tamaa, Bwana anajenga tena maisha yako upya. Ndio.
Fika jibu la kila swali la moyoni. Fikapo mwisho, wewe ndipo unaanzia. Bwana kwako.
Ndio. Sema Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, leo hii nirejeshe ile haki yangu, maana majibu yangu yako mikononi mwako. Nimejengwa katika misingi ya kitume na misingi ya kinabii. Ee Bwana Yesu, ninasimama kinyume na kila adui aliyeninyang'anya haki yangu. Leo hii Bwana, ninakuhitaji, ninakuita leo ili unisaidie, ili unitetee, ili unipiganie. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, kwa akili zangu mimi siwezi, ninakuangalia wewe uliyenipatia, ninakuangalia wewe uliyenizawadia, ninakuangalia wewe ulioniumba, ninakuangalia wewe uliyenitengeneza. Yes. Sema Yesu, Yesu, ninafungua uchumi wako, ninafungua ndoa yako, ninafungua kile iliyokuwa haki yako iliyopotea, yote yaliyo na balaa na tununo, yaliyo na tununo na balaa na madomado, ninarejesha leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya Kristo ninarejesha kila haki yako, ninakurejesha leo, ninakurejesha leo, ninakurejesha leo, ninakurejesha leo, ninakurejesha leo. Yes! Chini, iwe ni mzimu, iwe ni Sipiani, iwe ni Makata, iwe ni Maimuna, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Toka nje, toka nje, toka nje, toka. Mavamizi. Bwana anataka tena muujiza leo. Bwana anataka tena muujiza leo. Ramosaka. Yes! Pale ulipo ninaagiza mamlaka na uwezo wa Kristo. Pale ulipo ukafunguliwe. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. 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 Tena kazi, zunguka, zunguka pale. Wewe mwana amezidiwa anamwekea mkono tu. Aliyechukua elimu yako leo kwa jina la Yesu Kristo kurejeshe.
Waka moto, teketea, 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 teketea. Inua mikono yako juu miwili. Kaa kifuani, inua mikono yako juu namna hiyo. Funga macho yako kumheshimu Mungu. Mbele jina la Yesu Kristo ninaagiza moto wa Roho Mtakatifu pale ulipo. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Mara kwanza fire! Pokea, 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 pokea. Pokea moto, pokea moto, pokea moto. Pokea moto, pokea. Pokea. Nasema pokea. Nasema pokea. Nasema pokea. Nasema pokea. Ninasema pokea. Jina la Yesu Kristo. Yes. Pokea. Pokea moto. Pokea ule moto. Pokea. Pokea. Pokea moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea in the name of Jesus. Pokea. Niwalete mbele ya watu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Ramosa. Yes. Say fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Chuma ulete haina nafasi kwako. Nimekwisha tangaza kwa jina la Yesu Kristo. Mama anatangaza. Chuma ulete iondoke ndani mwako. Haina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Toka nje. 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 Toka. Toka. Fire. Fire. Sema moto. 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 Roho chafu, majini, mizimu. Nina out, out. Kimbia. Toka nje. Toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Chia maisha yako. Chia maisha. Out, out, out. Kimbia. Out. Kimbia. Out in the name of Jesus. Out. Out. Fire. Kimbia. Kimbia. Shika moto. Shika moto. Yes. Fire. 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 Out. Out. In the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Kimbia. Out. Out. The mighty name of Jesus. Kwanza toka nje, mara ya pili panda mwondoke, mara ya tatu toka nje, toka nje. Yes, kwa heri, kwa heri. Aga, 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 kimbia, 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 kimbia. Mizimu ya mababu, mizimu ya mabibi, ninaiamuru kwa jina la Yesu Kristo, toka nje, toka nje, toka nje. Roho za kurithi nina out, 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 out. Kimbia, shika moto, shika moto, shika moto, kanyaga kwenye moto, moto ukuteketeze, moto ukuangamize, moto ukuangamize, moto ukuangamize. Toka nje. 1, 2, 3. Enda kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Kuanzia leo hautaonewa tena, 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 hautaonewa tena. Chia maisha yake. Toka nje. Out! Out! Kila uondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo. Kikaachie maroho in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Natamka ushindi na uzima. In the mighty name of Jesus. Roho za uonevu hazitasimama tena juu yako. In the name of Jesus. Kila aliyekuloga na aliyekuchawia leo akuachie kwa jina la Baba na la Mwana. The name of Jesus. Maji ya ubani, naona maji ya ubani, kombe, zafarani inavyoamuru. Toka.
Achia kichwa hicho. Toka nje. Achia afya yako. Toka nje. Toka nje. Out. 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 Moja, mbili, tatu. Kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kuzimu. Sasa hebu mshike hivi, mwelekeze hivi. Natangaza elimu yako ikaimarike kuanzia leo. Roho za kurithi mikono yenu nyote juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wote na kazi kwa nyuma yao, ninaamuru na kuvunja kila uchawi na roho chafu nje ya in the name of Jesus. Kuanzia leo muwe huru. Ninatangaza uzima, natangaza ushindi, ninaharibu kila kusudi la adui juu yako, kila aliyekubomoa leo ninakujenga katika mawe yaliyochongwa. Wamebomoa ndoa yako, wamebomoa familia, bomoa uchumi. Unajengwa leo, unajengwa leo. Amefika ni mwisho hapa, amefika ni mwisho.
Sema fire! Sema fire! Sema moto! Sema fire! Say fire! Say fire!
Kinachokuchekesha utalia. Naamuru kwa jina la Yesu Kristo, moto kuteketeza ulipokaa, ulipokanyaga. Ninayo furaha kwa kuwa mwanangu yuko huru. Fungua mwezini, ninamfungua mwezini mlikomfungia. Yes, funguka kwenye mwezi, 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 funguka kwenye mwezi. Mapepo haya yanapiga kelele, teketea, teketea, fire! Funguka kwenye mwezi, funguka kwenye mwezi. Inamrejesha, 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 inamrejesha. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Fire! Chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Shukuru Mungu. Mshukuru Mungu pale ulipo kwa maneno mazuri. Yesu Kristo. Jua yuko kabisa. Niletee watoto wengine wadogo in the name of Jesus. Mungu aendelee kukutunza katika ubora, uendelee kufa familia bora kwenye familia, ukawe ni mtoto mzuri na usionewe na mtu yote yule, katika jina la Yesu Kristo. Familia Matias, Bwana akakuonekania, yaliyoshindikanika leo yakaonekana. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninatangaza uzima na ushindi juu ya mtoto huyu. Ninaweka ulinzi wa moto, ninaondoa nguvu na mamlaka ya giza na ufalme wako Bwana inaupanda ndani mwake, na kila anayemwonea hawatamwonea tena, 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 katika jina la Yesu Kristo. Mama, uzao wa tumbo lako hautaonewa tena, uzao wa tumbo lako hautaonewa tena, hautaonewa tena, uzao wa tumbo lako hautaonewa tena. Nitatangaza furaha, naachilia furaha ndani mwako, ninaachilia amani, ninaachilia upendo, ninaachilia furaha, Ikaangaza. Hebu onyesha mikono yako juu. Ninaambiwa kuna watu nuru zinatakiwa ziangaze. Hiyo nuru yako iangaze leo. Nuru yako iangaze. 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 Furaha na amani. Nuru, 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 nuru. Nuru iangaze mwanangu. Nuru iangaze. Unayeota ndoto chafu, njoo mbele, kimbia, ni wakati wa kufungua. Njoo mbele, ambao unaota ndoto chafu za kukimbizwa za nini? Njoo. Njoo. Natangaza ushindi na uzima. Aliyepangwa kuiba elimu yako hatokupata hata siku moja. Katika jina la Yesu Kristo, ninarejesha kumbukumbu zako katika masomo na aliyeiba ufahamu wako, ewe jini, ewe mzimu uliotumwa kwa ajili ya binti huyu, katika jina la Yesu Kristo, achia elimu yake na wala hautamweza. Ninaamuru kuanzia sasa moto ukawateketeze adui zako katika jina la Yesu Kristo. Moto ukateketeza adui zako kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Elimu yako ikang'are, elimu yako ikang'are kwa jina la Yesu Kristo. Elimu yako iko huru, ni ya kwako. Mungu anasema amesha kukupatia na amekwisha kukupatia. Kilichokuwepo kimekwisha kuwepo, na wala hakuna awezaye kuongeza wala kupunguza, ila ni Mungu tu anayeongeza, ni Mungu tu anayeongeza, ni Mungu anayeongeza tu. Wale wanaofanya mtihani kesho form 5 kesho kutwa, njooni mbele. Rabo saka. Wanaoanza shule, wanaanza shule, wanaanza shule. Kwa hiyo jina la Yesu Kristo, tangaza uzima na ushindi na furaha na amani kwa kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Mchapie Yesu makofi mazuri sana ya furaha. Yesu nakupenda. Na mimi nakupenda.
Praise Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, haleluya. Wangapi wameondoa hofu leo? Walioondoa hofu wampigie Bwana makofi. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu kwa kutulisha somo zuri sana. Naamini kila mmoja ameondoa hofu na atakuwa mpya kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa yaliyokuwepo yamekwisha kuwepo. Kwa hiyo tuwe na imani, tumwachie Mungu kila mmoja na kwake linawezekana. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Asante Baba, ninakushukuru. Asante Mungu kwa ajili ya sadaka hizi Jehova, siku ya leo ambazo ziko mikononi mwa watoto wako wanaokuja kukutolea mahali hapa, sadaka ya ujenzi, sadaka ya kusindikiza ibada. Baba, sadaka hizi zikawe ni manukato kwa ajili yao, na sadaka hizi e Bwana wanapokutolea siku ya leo Bwana, na wewe Bwana Yesu ukawe karibu nao, ukawatolee Ukawajengee katika biashara zao na katika kila maisha yao, katika jina la Yesu Kristo nimekuomba na kuamini, amina.
Amen. Tutaanza mkono wangu wa kulia, sadaka ya kila Jumapili kwenye sanduku utatoa sadaka za ujenzi. Karibuni kwa matoleo.
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, akaondoa huzuni yangu, amenifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia. Ehe, ehe. Kaondoa huzuni yangu, amenifanyia kaondoa huzuni yangu. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amani. Kaondoa huzuni yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Sasa ni wakati wa sadaka ya shukrani. Naamini kila mmoja ana jambo Mungu amemtendea. Amina. Karibuni kwa ajili ya shukrani. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimesafiri kuelekea mkoa wa Mwanza na kisha kuelekea mkoa wa Geita.
Mungu ni mwema, tumesafiri salama, tumerudi salama. Lakini nikiwa kule Geita nilikuta mamangu mzazi alikuwa ana changamoto ya afya. Alikuwa anasumbuliwa na kwikwi. Wangapi naifahamu kwikwi? Na mimi kila mmoja kwikwi anaifahamu vizuri. Ile kwikwi, naomba vyombo kidogo. Ile kwikwi mama alikuwa hawezi hata kuongea. Anaongea maneno mawili matatu anaanza kwikwi. Wamempeleka hospitalini, ikaonekana kwamba hana ugonjwa wowote. Kila pembe ni kwamba hana ugonjwa wowote. Wakamwambia kwamba madaktari, sasa kwa hapa sasa angaliani njia nyingine, kwa sababu matibabu ama ugonjwa wote hana. Mwangalieni Mungu au mtafute njia nyingine mbadala. Kweli watu wakaanza kuhangaika, wanapambana na masuala mazima ya kutafuta tiba. Kwa kuwa hospitalini ikawa imeshindikana, wakaanza kumpa dawa ya mitishamba ili apate kunywa. Sasa mimi nilipofika pale nikakutana naye, akafurahi kuniona, lakini hatukuweza kuongea kwa sababu ile kwikwi, kwa sababu kuongea hawezi, ni kwikwi kwa kwenda mbele. Baada hapo nikamshirikisha mchungaji kwamba baba mamangu anaumwa, nikamweleza kila kitu, nikamwambia muombee, na kweli mama akakubali kuombewa. Tukapiga simu kutoka Geita mpaka hapa Dar es Salaam, mama kaombewa. Alipomaliza kuombewa, aliposema ame, na kwikwi ikasema ame, kwa sababu ilifika sehemu hata simu wakamnyang'anya, kwa sababu akipigiwa simu tu akitaka kupokea kwikwi, akitaka kuongea kwikwi. La baada ya ile ame, mpaka tunavyoongea simu anapigiwa hana wasiwasi na amepona, ni mzima wa afya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, tumpigie Bwana makofi mengi mengi. Hakika Mungu ametenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko mbele yenu nikimshukuru Mungu. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa mtumishi Ibrahim Kajuna kwa kumuita na yeye akakubali kuitikia wito wake kupenda kutumika ili sisi tupone. Amekuwa ni msaada kwetu kupitia neno la Kristo. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi bila kutarajia kitu chochote. Nilikuwa niko kawaida tangia asubuhi mpaka mida ya saa 11. Hapo nilikuwa nishakadiriwa kujifungua tarehe 21 mwezi wa 7. Hapo ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 6. Nimefanya kazi zangu vizuri, nimemaliza vizuri. Imefika saa 12 kasoro nahisi kama naumwa. Basi nikaona hali ya kawaida, ngoja nifanye nini mazoezi, nitembee tembee hivi labda mtoto, nimekaa muda mrefu mtoto akae sawa. Natembea tembea napo vinatembea tembea, maumivu yanazidi. Nikasema sasa nini hii? Nikachukulia tu kawaida, nikaacha. Kidogo naona yanazidi, nikampigia nesi. Nesi akaniambia hizo hamna, mtoto anajigeuza, wala usiogope. Nikasema sawa, mimi siogopi. Kidogo yanazidi, nikampigia mama. Mama akaniuliza, kwani tarehe zako zimefika? Nikamwambia mm. Nilipiga nyuso sando, akaniambia tarehe 21 mwezi wa 7, lakini leo bado. Akaniambia tuombe, mpigie baba. Nikamwambia nimempigia baba, anatumika. Nimekata simu ya mama, baba ananipigia, mwanangu kuna tatizo gani? Nikamwambia mimi naumwa baba, afu sielewi. Kwani muda umefika? Nikamwambia hujafika. Akaniambia chukua maji ombea, wewe si umepakwa mafuta? Nikamwambia ndio, mimi na mafuta madhabahu. Akaniambia ombea maji vile unapotaka wewe. Nikaombea yale maji ninavyotaka mimi. Nikasema kupitia haya maji, zile tarehe za kibinadamu, kama leo ni siku yangu, naomba nitoe mtoto aliye sahihi na aliye salama, asiyekuwa na tatizo lolote lile. Namaliza kutamka yale maneno. Hakika Mungu wa madhabahu hii ni mkuu mno. Sijawahi muona mahali popote. Jamani, nyie tuwe makini, tuzingatie hii madhabahu. Hii madhabahu ni kuu, tusidharau. Tumpende mtumishi.
Na Mungu aliyeitwa, tupende na familia yake yote. Hakika Mungu wa hii madhabahu ni mkuu. Naombea yale maji na kunywa, sijapiga hata hatua, yaani ndani ya dakika 2 namtoa mtoto. Mungu aliye hai, mtoto aliye hai asiyekuwa na tatizo lolote. Na nikamshukuru Mungu, dakika ile ile nikampigia mama, mama akasikia kabisa mtoto analia, ametoka salama. Namshukuru Mungu, nashukuru madhabahu, namshukuru baba, namshukuru mama, nashukuru wote waliojumuika katika kipindi changu chote. Pia nashukuru kanisa, mmekuwa ni washikamana, mnashikamana sana, tunashikamana, tunapendana. Baba aliwatuma watu wakaja nyumbani nao wakafika. Hakika nawashukuru sana na ninawapenda sana. Tuendeleeni na upendo huu huu, tutafika mbali sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunamweka wakfu mtoto huyu Glory Christopher, utanijibu nayokuuliza. Je, ni mapenzi yako kumweka mtoto huyu wakfu? Ni mapenzi yako kumweka mtoto huyu wakfu mbele za Bwana?
Ndiyo, ni mapenzi yangu.
Okay. Na kwa wajibu utaweka nadhiri kwamba utamlea mtoto huyu na utamtunza katika nchi hii kwa mafundisho ya Bwana Yesu Kristo, na kwa maneno yenu na matendo yenu utamuongoza katika njia ya Bwana. Ni sawa?
Ndiyo,
Okay. Kama ndivyo, sema ndivyo, nitafanya hivyo
ndivyo nitafanya hivi kwa msaada wa Mungu.
kwa msaada wa Mungu. Nipe mtoto. Anaitwa nani? Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya Ines. Ines Christopher. Imempendeza Bwana siku ya leo ni kuweka wakfu mbele zake, na katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuanzia leo ukakue kimo hadi kimo na katika ulinzi wa Kristo, ukawe ni baraka katika familia. Na nakemea roho za uharibifu juu ya afya yako, juu ya uharibifu katika umri, magonjwa yanaambatana na umri, na hayatokaa kufanikiwa. Yote yaliyokuwa yamefungwa yakafunguke. Neema ya Kristo na ulinzi uko pamoja na wewe. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amina.
We. Sasa macho yangu yatafanya nini? Ambao hujasema ina maana hujakariri huo mstari, haujajua umuhimu wake. Bwana asifiwe. Mimi ni sio mgeni, ni mtoto wa mahali hapa, mtoto wa madhabahu ya Pastor au Apostle Ibrahim Kajuna. Kwa majina naitwa James Sylvester. Nilitoka kidogo, nilienda masomoni, nipo pale chuo cha Dodoma CBE. Nina jambo la kumshukuru Mungu. Wanafunzi mpo? Mpo wanafunzi?
Unapofanya mtihani, kabla hujaanza kufanya, tamka lile neno, sawa? Nakumbuka ilikuwa mwezi wa pili naingia kufanya mtihani wangu wa kuingia mwaka wa kumaliza mwaka wangu wa pili. Kila mtihani nilitaja lile neno. Kila mtihani nilikuwa nikitaja lile neno. Sikuwahi kumwambia baba kwamba nalitaja neno, ila nilimwomba tu, baba, naingia kwenye mtihani, naomba tu baraka zako. Baba alinitamkia baraka, lakini kwa neema ya Mungu sikuwahi kujua kama chuo nitaenda kuwa namba 1 darasani. Hivyo hivyo na wanafunzi. Baba ametoa sheria, ukisoma pale Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili anasema, my son, do not forget my law, but remember your heart to command those laws. Kwamba ikumbuke, zishike sheria zake na usiziache. Bwana asifiwe. Vile vile tumefanya juzi mtihani, lakini neema ya Mungu, Mungu amenisaidia, nimekuwa tena mtu wa pili. Namshukuru Mungu sana. Hayo ni maombi ya mtumishi wa Mungu, ni maombi tena ya wazazi, ni maombi tena ya watu wa karibu yani. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kila jambo. Ni mengi nimepitia, lakini God let stay to be God.
Uwezo. Mtu akiwa na magari na mapikipiki kijijini na mashamba ya makahawa na nini, ni mtu mkubwa sana. Na alikuwa ni mwalimu mkuu na akastaafu na ana maisha yake mazuri na amezaa watoto wengi. Kwa hiyo haya aliyokuwa anapitia shemeji yangu huyu, mpaka anakwambia nalala sehemu ambayo si popote, si kwamba amekosa nyumba, si kwamba amekosa sehemu ya kulala. No, ni familia kubwa na ina uwezo. Huyu mimi namjua shemeji yangu, bado mimi ni kijana mdogo. Tulikuwa wote tunakutana katika maisha kabla hata sijamuoa dada yake. Alikuwa na maisha mazuri sana, ana fedha, ana vitu vingi sana. Lakini the way walivyomtune wakamtengeneza hivi kumharibu, wakamtupia roho chafu za kupotea, kutangatanga, asiwe katika familia. Ndivyo alivyomfanyia hivi hivi na dada yao nani dada mkubwa yule pale, hivyo hivyo. Na haya mambo ni katika familia, unakuta mtu mama wa kambo sijui nini sijui nini, mambo mengi mengi tu mle. Lakini kwa sababu yeye alikuwa kule, hajui kinachoendelea huko. Tumeomba juu ya familia hiyo, watu tumefunga. Nakumbuka mama ametoa mpaka sadaka kwa ajili ya ndugu, na siku ametoa sadaka tukaomba, alikuwa amepotea, hajui anapoishi, hajui anapokwenda. Alienda sehemu moja inaitwa Kianga, ndipo akapatikana. Alikuwa amepotea siku nyingi, ndipo akampata. Sasa kuanzia pale hakujua kama huku kuna nguvu zinatumika, tunazisindikiza kule. Pamoja na nguvu za huku, neno likaenda ndani mwake, akapata nguvu ya kwenda kuona wapi aliko mchungaji hawezi kuokoka. Amen. Tunamshukuru Mungu, saa hizi ni mzima na ni mtu mmoja mzuri sana, na bado ni kijana mdogo tu, na anapenda maisha na anazaa watoto wazuri sana, mbegu yake ni nzuri. Sema amina. Sema amina. Anazaa visu, sema visu. Simama tena watoto wake muonekane, mbona unajificha? Swau, simama. Hapa. Njoo mbele kwanza, njoo mbele. Njoo mbele, njoo, njoo, njoo. Watoto wake wote ni wazuri, yaani hana mtoto ukimkuta naye wako. Kwa hiyo yule ambaye labda ambaye sogeni huko. Anazaa watoto visu, sema visu. Anazaa watoto visu. Unaona? Watoto visu. Watoto wazuri tu, na alikuwa na maisha mazuri tu, lakini adui akaharibu. Na kwa habari njema amekuja huku Dar es Salaam, hajamaliza miezi miwili nafikiri, sijui. Ana wiki 4. Maisha yake ameshatengeneza mazuri Chanika. Amelima shamba kubwa. Yaani mambo yake yanaanza kupendeza pendeza, maana kuna vitu vinaanza kujirejesha. Siku ukikutana naye unamwomba lift, usimshangae, atakuwa ndio yeye huyu. Na neno la leo la ushuhuda leo na kilichotokea leo hapa,
Bwana anakwenda kurejesha kila haki yake iliyoibiwa. Sema amina. Bwana anakwenda kumtengeneza vizuri. Hii ni furaha kubwa sana ndani ya familia. Familia kama hii ninafurahi na mshukuru Mungu. Na mimi na mwanangu mwingine, njoo. Njoo mwanangu. Nina watoto wote ni wanangu, lakini na mtoto mdogo, mtoto wa kaka yangu, njoo. Aka kabinti. Aka binti. Yaani baba yake huyu ameniachia ziwa mimi. Ameniachia ziwa mimi. Kwa hiyo na katoto kangu hapa kamekuja kunitembelea, kapo siku zote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Anaitwa Amina. Lakini mwambie itoa tupa, ametoa ametupa hiyo kichwani. Tuko wote kanisani. Chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninafurahi na shukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda zilizotolewa leo. Ninaamini kwamba tuna safari ndefu na nzuri zaidi ambayo haitakuwa na vigingi wala haitakuwa na vizuizi, ni kwenda kwa mtiririko. Upako huu wa ushuhuda uliotokea, na wewe siku moja usimame hapa kushuhudia. Sema amina.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda ya kila mmoja. Karibuni kwa matangazo. Shemasi, karibu kwa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda na wakati wa matangazo. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu na mama yetu. Mungu awabariki sana kwa huduma hii. Tangazo la pili, tunapenda kuwakaribisha wageni wetu ambao ni mara yao ya kwanza kuabudu nasi. Wageni ambao ni mara yao ya kwanza, tunaomba wasimame. Wageni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Dada Adela Kasiani au Mama Spate, na watoto wawili. Mungu kanibariki Spate na Spora. Nilikuwa naabudu Efata, ila baada ya kuhamia Kitunda miaka kama mitatu minne, nimekuwa siendi kanisani. Napata uchungu. Mungu amenikutanisha na huyu dada. Kwa kweli mtoto wangu hajawahi kuingia kanisani. Nilikuwa napata uvivu wa kwenda kanisani kwa sababu Mwenge ni mbali, lakini nilikuwa nawaza ipo siku nitapata tu kanisa, nitaenda kumwabudu Mungu. Naombeni mnipokee. Sina wazazi, lakini naomba baba uwe baba.
Mama wako wapi jamani wenye upendo wampokee? Neema ya familia yangu ikujue, neema ya
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema ya kipekee uliyoachilia ndani ya mama huyu. Adui alikukusudia mabaya juu yake, lakini leo na ukamsamehe. Kila uonevu ukaondoke ndani mwake kwa jina la Yesu Kristo. Kwa uchungu na kwa upendo amerudi tena. Tunza na umlinde katika yote, katika jina la Yesu Kristo.
Mwangu nitakachokiomba Bwana ukanijibu, nifute tena kwa mara nyingine kwenye kitabu cha hukumu, niandike Bwana kwenye kitabu cha uzima milele. Baba, nakushukuru kwa mara nyingine tena. Amekiri anakupenda. Machozi haya ni ya huzuni, ni ya uchungu, kwa maana ni muda mrefu amekuacha, lakini leo amekurejea tena. Bwana, jina lako litukuzwe na lihimidiwe. Asante kwa kuwa Bwana umemleta kwa wakati na majira. Ninajua utakwenda kumlinda na utampa furaha ya maisha yake zaidi. Bwana namuunganisha na madhabahu hii ya ushindi na uzima, akayashinde yote. Life and Victory Church, kila linalokuja jaribu akalishinde. Mungu muimarishe, umtunze katika madhabahu hii. Siku moja akisimama hapa akikutumikia na kukuhubiria kwa matendo unayotenda juu yake. Achilia vile vipawa na karama ambavyo umeviandaa kwa ajili yake, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amina. Chapia Yesu makofi. Niite yule binti ni nani yule pale? Mlete yule binti. Huyo ni nani yule pale? Njoo binti, njoo.
Funua neema ya familia yangu ikujue. Funua neema ya marafiki zangu wakujue.
Bado hujabatizwa. Umeokokea wapi? Wapi?
Canaan Christian Worship Center.
Eh? Kanisa gani?
Canaan Christian Worship.
Kanani Christian Worship Center. Umebatizwa kwa maji mengi? Amina. Bwana akutunze katika yote. Katika jina la Yesu Kristo. Nyumba hii na familia hii iko ni ya baraka. Yote yaliyopangwa na adui hayatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo na ile mbegu iliyochipua ndani mwenu iendelee kunyanyuka. Jinsi mnavyolia kwa machozi na kwa uchungu, Mungu aendelee kuimarisha kiroho. Adui ameshindwa, alipanga kupoteza, lakini leo ameshinda. Mungu hangaika tena kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Piga magoti, mshukuru Mungu wako hapa. Huyu mko naye? Mko naye? Wakfu. Okay. Anaitwa nani? Sipora. Sipora. Sipora nani?
Kiongozi ndio yule pale anayehitaji kubatizwa ataonana na mzee kiongozi mara baada ya ibada. Tangazo namba 5, wamama wote mnaomba kubaki baada ya ibada. Zoni ya Yerusalemu wanaomba kubaki mara baada ya ibada. Fuata zamu za wiki. Mzee wa zamu ni Godfrey Rwendera, Shemasi Mama Suzi na Mama Irene. Sadaka ni wahazini wa kanisa. Matangazo atakuwa Mama Irene. Karibu Shemasi kiongozi.
Funua neema ya familia yangu ikujue. Funua.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kutusikiliza. Baba, karibu.
Haleluya, Bwana asifiwe. Makofi kwa ajili ya matangazo mazuri. Haleluya. Ninayo furaha nimekuona wewe. Pungia mkono namna hii. Mungu awabariki sana. Mungu aweze kuwatunza. Haleluya. Basi nakamilisha matangazo na shuhuda kwanza ya mtumishi wa Mungu G Kayala, George Kayala, mtangazaji na mhariri wetu ambaye unatuona kwenye magazeti, anaturusha kila siku kwenye vyombo vya habari. Utakiwa ukisikia tu jina langu linatajwa, huyo ndiye anatumika, anashughulika na hilo. Amen. Lakini ninafurahi kwa kazi nzuri na kwa shuhuda kwanza aliyotoa. Alinipigia simu akiwa kule kwao, baba ya mama yake, wakati naongea naye alikuwa na kwikwi, na ameniambia ni miaka mingi, kila nikiongea naye nikajua itaisha hiyo. Amen.
Mkono wa Mungu si mfupi ushinde kufanya nini? Kwa neno ambalo Mungu akasema, mchungaji, sasa niombe na wewe zaidi ya miezi mitatu. Nikamwambia imeshatoka hiyo. Amen. Iliyopo tu mshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotenda, uendelee kumwabudu na kumtukuza. Namshukuru Mungu kwa matukio haya ambayo anayatenda ya safari ndefu. Maana ninaombea watu wengine siwajui, wakiwa mikoani, wakiwa wapi, lakini Mungu anatenda miujiza. Ipo siku watakuja kukusanyika hapa. Kuna watu wengine wanakuwa hawana vizazi, wanazaa. Haleluya. Na wamejipanga kuja. Wengine wako Kyaka, wengine wa sehemu nyingi nyingi tu. Dodoma, kuna mwingine alinipigia simu, alikuwa na nzi ameingia puani, anatembea kifuani, tumboni, na ni uchawi unaofanyika huko, mwisho ile nzi anafika kwenye moyo, mtu anakufa. Lakini niliomba huyo mtu akapona. Anasema anapanga kuja, watakuja kumshuhudia Mungu wa matendo makuu. Lakini sifa na utukufu ni za Bwana, maana yeye ndiye anayetenda, sio mimi ninayefanya. Amen. Yeye ndiye anayetenda. Hongera Kayala George kwa ushuhuda huo na kwa ajili ya mama. Amina. Sasa tuna michango kwa ajili ya wafiwa na kanisa, kwa sababu ni sehemu ya kusanyiko na ni kanisa letu imelea katika udugu na urafiki. Tuna mchango kwa kila mfiwa kiasi kidogo, shilingi 100,000. Hatujakamilisha michango. Kwa yule ambaye hajachanga, tunaomba alete mchango haraka haraka. Kaimu katibu, tunaomba uje mbele ili wakupe mchango wa wafiwa. Mchango wa wafiwa. Mchango wa wafiwa. Kuna kitabu ambacho tumekiweka mle kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Tunakosa pesa kidogo ili tukamilishe. Haleluya. Unatoa kile ulicho nacho, lakini kusudio langu na nia yangu uwe katika kitabu kile. Amen. Ipo siku kitakufaa. Pengine utaozesha au utaolewa au utaoa au utakuwa na jambo lote lile ambalo linahitaji msaada wa umoja. Kama hauko humo, naomba uchangie. Tumefiwa, mama Yasli amefiwa, lakini na mwingine aliyefiwa ni Vida ambaye mwanae alikufa, mtoto marehemu, tuko naye pale yule pale. Kwa hiyo tunachangia hapo, tulizika nadhani baada ya wiki mbili zilizopita, kitu kama hicho. Ambaye hajachanga tunaomba uingie humo tafadhali. Kwa haraka haraka. Nua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, watoto wangu wote wakujue. Funua, funua neema yako, familia yangu ikujue. Funua neema yako, marafiki zangu wakujue. Tunaomba kwa haraka haraka jamani. Wewe ni mtu wa mahali hapa, lazima tuwe katika kusanyiko, tuwe katika kuchanga neema yako. Na hata kama una chenji unahitaji kiasi fulani utarudishiwa.
Mmoja ambaye ametoka nje ana ushuhuda. Ametoka nje ameiweka kitambaa kichwani. Roho wa Mungu ananiambia hiyo nyumba muhame. Sasa sijui ni ya kwenu mmejenga au mmepanga, mimi sielewi. Kuna mambo mengine ya Mungu nashindwa hata kuyazungumza. Ana kitambaa si chekundu si cha njano. Kuna vitu mlangoni. Na mimi sitoagi unabii wa uongo. Roho wa Mungu anasema hama kwenye hiyo nyumba. Anasema hama kwenye hiyo nyumba. Njoo haraka haraka hiyo binti aje. Anasema hama hiyo nyumba, muhame. Sasa na kama ni ya kwenu inatakiwa ikafanywa ukombozi. Tatuma timu itakwenda kufanya hivyo, na mimi pia nitafika pale. Hii jambo liko very serious. Hallelujah. Mwite huyo mtoto ambaye ametoka nje na kitambaa kichwani. Nimeona kwa nyuma hivi. Panapoendelea na matangazo, kuna ndugu yetu ambaye anafunga ndoa Edo, na ni mwisho wa mwezi huu, tarehe kama sikosei 28. Tunaitakiwa support sana kwa ndugu yetu, kwa sababu ndoa anakwenda kufungia upande wa pili, na huko anakofungia huko KKT lazima tumsupport, maana ni sehemu ya familia hii na ni mtumishi anatumika mara hapa. Lazima tupambane kwa kadri tunavyoweza, tumshike mkono. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Lazima tuhakikishe tumefanya hivyo. Sema amina. Sema amina. Lakini tutakuwa na sherehe ya zoni. Njoo mbele, njoo mbele usimame hapa. Na uliokuja nao msimame wote hapa, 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 hapa. Hapo kisha nyosheni mikono juu. Hapo. Sogea hapo mbele kidogo, hapo kidogo, sogea tena. Usiogope. Sogea hapo, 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 nyosheni mikono. Familia nzima hii. Familia nzima. Mnaishi kwenye nyumba yenu? Ni kwenye nyumba yenu? Au ya kupanga? Ya kwenu mmejenga? Ya bibi. Bibi mza mama, bibi mza baba. Mza mama, mza baba. Mwambie baba yako akapange atoke mle. Apange atoke mle. Na itabidi timu iende kwa ajili ya kufanya ukombozi wa familia. Ulikuwa na kamle, sasa hizo unakaa kwako. Aha. Kwa hiyo huyu anakaa na nani? Na mwana baba. Na wewe ulitokea mle. Una muda gani umetokea mle? Ni una muda gani sasa hivi? Miezi, si ndio? Miezi. Sawa sawa. Hicho nilichokiona kinakuhusu sana wewe. Na wewe ndio mkubwa wa familia. Nyosha mikono yenu namna hii. Na yeye mama aje hapa. Kale kanyumba kamezingirwa sana. Kana twende tufanye kitu pale. Nyosha mikono yenu pale. Mlangoni katika ile nyumba kuna vitu kinyume. Manake anayeingia anaharibiwa na anayekaa ndani anaharibiwa. Anapotoka mtu anaharibiwa vile vile. Hicho ndicho nilichokiona wakati binti amenipa mgongo ameenda hivi. Amen. Kuna vitu ambavyo si sahihi katika ile nyumba, katika mlango. Mshikane mikono namna hii. Basi wakati naenda kuongea, Mungu awahudumie pale mlipo kwa jina la Yesu Kristo. Zoni tutakuwa tuna sherehe. Amena. Katibu Dorisi yuko safari, ambaye ni katibu mkuu. Lakini tangazo lingine, watoto
Wanatakiwa katika redio na katika TV, maana nimepigiwa simu sana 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 kwamba wako wapi. Walimu, naomba mjisimamie vizuri. Na leo mkutane, mnakuwa na watoto zaidi ya 80 hapa, lakini unamkuta yuko mwalimu mmoja tu Modesta anahangaika na watoto peke yake. Na wazazi ambao watoto wao siku hizi hawaonekani wawalete, wanakuwepo kila siku ya Jumamosi na ibada yao hapa. Amen. Na walimu wale walio wamechaguliwa, nataka tukutane nao hapa baada ya hapa, watuambie kwa nini hawaonekani. Watoe taarifa kwa nini hawaonekani katika kumsaidia Modesta. Pale alipo ni manager amechoka, alafu namtwika tena mizigo peke yake. Hawezi kimbizana na watoto akiwa peke yake. Mungu aendelee kuwahudumia watu hao. Kwenye vizingiti vyote mlivyokanyaga, mlivyoruka, Bwana aendelee kuwatendea muujiza, aendelee kuwaponya pale. Miguu yenu imekanyaga vitu vingi kwenye mlango wenu pale na vinayeyuka ninavyozidi kuzungumza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Tunamshukuru Mungu ya kwamba hivi tunavyozungumza kwa bahati nzuri, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao wamejitolea katika media, watu ambao wameamua kujitoa sana kumtumikia Mungu kupitia kanisa hili. Mke wa Geoffrey amefanya kazi kubwa sana kufungua channel ya Life and Victory Church. Tunavyozungumza hapa tuko live. Simama pale mwanangu, uwapungie mkono, uwapungie mkono, uwapungie mkono kwa bidii. Amepambana mpaka sasa hivi tuko live. Haleluya. Haleluya. Na kwa neno hilo huyo namuongeza katika lile kundi la watu wa media wakina Kaya. Makofi mazuri. Kwenye ile kamati naye yumo sasa hivi. Amen. Nitamwekea mkono. Bwana asifiwe. Kwa hiyo TV tuko live. Kwa hiyo tuko katika channel tunaonekana vizuri sasa hivi. Lakini tangazo lingine hapa, tunashukuru Mungu vijana ambao wamebatizwa siku ya jana wamezaliwa upya. Nyosha mikono yenu juu ambao wamebatizwa jana, kama mko hapa simama. Wakina Happy simama, mnyoshe mkono, punga mkono. Mmoja naona hayupo. Bwana amewakumbuka. Amen. Na tunaendelea na ubatizo kila Ijumamosi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa habari nyingine ambayo ni njema zaidi ya kupendeza, sema amina. Sema amina. Tumenunua kiwanja kikubwa kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo hatubanani tena hivi, na sio mbali, ni karibu tu hapo, karibu kwa watumishi wote wanaotokea eneo lile. Tumenunua sehemu ni kubwa ambayo ukiangalia wewe mwenyewe utafurahi. Kuna choo vimeshakuwa tayari, vimechimbwa, vimejengwa, na jengo lipo kubwa sana ambalo lilikuwa linakusudia kujengwa kanisa, lakini iko kwenye linta, ni kubwa mara mbili ya hili hapa. Haleluya. Manake kumebaki kama ni kupangalia yule ambaye hapaona akitoka hapo mwende pale, ni kwenu. Haleluya. Na tayari tuna nyaraka tayari, hii hapa leseni nayo ya makazi tayari tunaye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunadaiwa, lakini tayari kila kitu tunacho. Amen. Kila kitu tunacho. Nimeita mzee kiongozi, walikuwepo wazee wa kanisa, walikuwepo mashemasi wakati tunawekeana sahihi na ununuzi wa hili. Ni jengo ambalo mtu alikuwa anajenga kanisa ameamua kuondoka kwenda Mbeya, lakini Bwana ametukumbuka. Tunakwenda kuweka kanisa ambalo itakuwa ni imara kwa mifano, kwa jinsi tunavyotaka kujenga sisi wenyewe. Haleluya. Na kwa bahati nzuri tayari juu umeshaweka kila, pamebaki kuwezeka tu. Pembeni tu tutafanya tunavyotaka. Tutaki kuimarisha nguzo, tutaki kutengeneza gorofa, tutaki kufanya nini. Ni eneo kubwa sana. Sema amina. Ngoja nichukue simu yangu nikuonyeshe, lakini hutaweza kuona, lakini ipo katika simu. Kwa sababu ni mbali hutaweza kuona, lakini katika simu unaweza kuona. Ni eneo kubwa na nzuri la kupendeza ambalo kila mtu atakayefika pale atasaluti. Ni hatua nzuri, na hakuna kinachoniumiza na ambacho nakipenda sana kama kumjengea Mungu mahala pa kudumu. Kwa hiyo zile kelele, usumbufu, vuta nikuvute ya hapa hayatakuwepo tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni choo.
Hii ni choo. Aha, ukifanya hivyo utaona na kiwanja na kanisa lenyewe. Hiyo ni eneo kwanza la vyoo ambavyo vipo. Amina. Alafu slide hivi hiyo waone jengo. Hiyo ni jengo. Hilo ni jengo. Hilo ni jengo. Familia hii kwa jina la Yesu Kristo hamtaionea tena. In the name of Jesus. Ulichokanyaga leo hii ninakifuta kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta ushirikina. Kidondoka na kunasa kofi. Jina la Yesu Kristo. Ninafuta kila kitu kinyume kwenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ulichokanyaga chochote kile kwa jina la Yesu Kristo ninakifuta in the name of Jesus. Ninafuta out in the name of, out in the name of Jesus. Toka nje. Toka. Toka. Nawatendea kinyume. Nimefanya vibaya juu yao. Out. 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 Toka mlangoni. Toka. Out. Piga kelele, teketea. Waka moto. Fire. Fire out. Fire out. Out. Toka nje. Toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Kimbia. Kila familia hii in the name of Jesus. Amsha huyu. Amsha huyu. Baba yako anaitwa nani? Baba yako anaitwa nani? Eh? Inua mikono yako juu. Katika jina la Yesu Kristo. Nafsi ya Juma ninaita kupita mwili hii na naifungua kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Juma funguka in the name of Jesus. Chapa Yesu makofi mazuri. Usionewe tena. Usionewe tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Mkawe huru. Mama huyo, shika miguu yake, shika mama kabla hajanyanyuka, shika miguu yake hapo chini hapo. Kwenye nyayo, kwenye nyayo hizo, nyayo hizo, nyayo hizo, nyayo hizo, nyayo hizo, nyayo hizo, nyayo. Hebu ombea hizo nyayo, wana Mungu. Ombea hizo nyayo, hizo nyayo hizo. Ombea hizo nyayo, zina shida hizo. Roho wa Mungu anataka kuna vitu katika minyayo zao. Hizo nyayo ndio zina shida. Na njoo niwapake nyayo hizo, nyayo hizo. Tuwezi kumwacha mtu akaondoka na shida. Leta nyayo zenu hapa. Katika jina la Yesu Kristo, ulichokikanyaga leo ninakifuta kwa jina la Yesu Kristo. Inua nyayo zako hivi. Inua mikono yako juu namna hiyo. Jesus. Jesus. Leta na ua. Asante Yesu. Leta na ua. Asante Yesu. Mungu awatunze. Mungu awatunze. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatamka kibali juu ya watoto wangu hawa. Walinde kila wanapopita na kila wanapoenda. Wanapotoka barikiwe, wanapoingia barikiwe. Shambani wakabarikiwe na mijini wakabarikiwe. Wape kibali kila nyumba atakayoingia.